Na ukisoma Yohana 17:3 inasema hivi, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele sio kwenda mbinguni, ni kumjua Mungu, kwa sababu kisha mjua Mungu, uzima wa milele unao ndani yako.
Amen, amen, amen. Kaa katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo tena, nami bila kupoteza wakati nimkaribishe mtumishi wa Mungu Goodluck Kazili kwa ajili ya kuendelea na neno asubuhi ya leo. Makofi mengi mengi kwa ajili ya Bwana.
Mungu, asante kwa neema yako. Tunaomba ufumbue macho yetu yapate kuona kila ambacho natamani tuone, zibue masikio yetu yapate kusikia kila ambacho natamani tusikie. Tengeneze mioyo yetu na akili zetu zipate ufahamu sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu na kiongozi, jifunue, tufundishe kwa kadiri ya makusudi yako, pate kuelewa na kupata ufahamu wa rohoni, tukijengwa katika msingi, ili tuwe warithi warithio baraka zako sawa sawa na neema yako, kadiri ulivyoahidi juu ya watakatifu wako, nasi tuliooshwa kwa damu yako na kufanywa kuwa watakatifu, pate urithi kwa wakati mkamilifu katika utukufu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi kwa Yesu, haleluya. Wagalatia 4:1 inasema hivi. Wagalatia 4:1 inasema hivi, lakini nasema ya kuwa mrithi, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana nini? Hana tofauti na nini? Ingawa ni bwana wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Mtumwa tunafahamu ni mtu aliyeko chini ya mtu mwingine ambaye yupo kwa ajili ya kutumikishwa. Ndio maana siku zote aliyeko juu ya mtumwa anaitwa bwana. Ndio maana sehemu nyingine sisi tunaitwa watumwa wa Bwana. Mungu au Yesu akisimama kwenye nafasi kama Bwana, sisi tunakuwa watumwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi ya pili, Yesu akisimama kama Bwana, akiwa Bwana peke yake kama Bwana, tunakuwa watumwa wake. Akiwa bwana harusi, na sisi tunabadilika kutoka kwenye nafasi ya utumwa, tunakuwa bibi harusi. Mahali pengine anasema ninyi mmeshakuwa hamstahili kuitwa tena nini? Watumwa, bali nawaita rafiki. Kwa nini? Tayari mmeshavuka kiwango cha utoto, mmekuwa, siwezi tena kuwaita ninyi ni watumwa, bali mmekuwa rafiki. Kwa sababu gani? Unaposema rafiki, maana yake ni mtu ambaye unaweza ukashirikishana naye mambo yako, ukamshirikisha, ukamwomba ushauri, ukamwambia mambo yako na yeye akakwambia ya kwako, mnakuwa sasa mnashirikishana. Lakini mtu na utumwa wake ni kutoa kauli kutoka kwa Bwana kumwelekeza mtumwa cha kufanya. Hawezi kuhoji, hawezi kuuliza, hawezi kugoma. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtumwa. Lakini Yesu anasema ninyi sio watumwa tena, bali ni rafiki. Maana yake nini? Maana yake nikitaka kufanya mambo mengine nitawauliza ninyi, nitawashirikisha ninyi, tutakaa tujadili ya kwamba hapa tufanyeje. Anatupandisha nafasi yetu kutoka kwenye utumwa na kuwa marafiki zake, kwa sababu tumekuwa. Akiwa ni mtoto lazima atakuwa mtumwa, lakini akisha kuwa mkubwa sio mtumwa tena. Wale wazazi wanafahamu ya kwamba mtoto utamwagiza, wala mara nyingi hautamuomba, ila utamtuma tu, nenda kafanye hiki, nenda kafanye hiki. Akisha kuwa mtu mkubwa huwezi kumwagiza, utatumia ombi na kumwomba. Saa nyingine utaketi na kushauriana naye. Alipokuwa mtoto ulikuwa huwezi kumshirikisha biashara zako, kazi zako, lakini akisha kuwa unaanza kumshirikisha. Kwa nini unamshirikisha? Kwa sababu amekuwa sio mtumwa tena, bali ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na wapo wakati mwingine hata ukienda kwenye ndoa, kuna ndoa nyingine wengine ni mabwana, wengine ni watumwa, lakini ziko ndoa ambazo zimepata baraka ya Bwana, hawaishi kama bwana na mtumwa, wanaishi kama mtu na rafiki yake, wanaoketi na kushirikishana. Kwa nini wanaishi kama mtu na rafiki yake? Kwa sababu kila mmoja anamhesabu mwenzake kuwa ni bora kama yeye, kuwa ni mtu mzima kama yeye, kuwa ana akili kama yeye, kuwa ana heshima kama yeye, kuwa anastahili kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo mrithi, ingawa tayari ni mtakatifu, ni mrithi, lakini kwa sababu bado ni mtoto, urithi wake hawezi pewa. Bwana Yesu asifiwe. Usikize vizuri mtu wa Mungu. Tayari mimi ni mtakatifu, na kwa sababu hiyo tayari ni mrithi wa urithi wa watakatifu. Amen. Lakini bado nini? Ni mtoto. Siwezi kurithi, yani siwezi kupata huo urithi ingawa tayari ni haki yangu, kwa kuwa tayari ni mrithi wa huo urithi. Ingawa mimi ni Bwana juu ya hayo yote, lakini sipati huo urithi. Badala yake unawekwa chini ya uangalizi, ukisubiri siku nitakapokuwa nipewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haupewi mpaka umefanyaje? Mpaka umekuwa. Sasa huo urithi unakuwa wapi? Urithi wa watakatifu umeamliwa kwenye mbingu, umeamliwa juu ya nchi. Unasubiri mtakatifu anapokuwa apewe. Na waangalizi wake ni malaika, lakini waangalizi wake ni neno la Mungu lililotoka kwenye kinywa cha Mungu, linalohakikisha kwamba huyu ana urithi gani? Ana urithi 1, 2, 3. Akisha kuwa, neno lihakikishe, anapewa. Akisha kuwa, mbingu zihakikishe, anapewa. Akisha kuwa, nchi ihakikishe, anapewa. Asipokuwa, zitaendelea kutunzwa mpaka atakapokuwa. Kama hatakuwa, zinaweza zikatunzwa kwa ajili ya kizazi chake kitakachokuja. Kama na wao watafanikiwa kukua, unaweza wakapewa. Kwa nini wanapewa? Kwa sababu urithi hauishii kizazi kimoja, unaendelea kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Na ndio maana kuna watu wako hapa wanapokea baraka si kwa sababu yao, wanapokea baraka kwa sababu ya wazazi wao waliopita. Kwa nini? Kwa sababu walitengeneza urithi wao kiasi ambacho wao wanaishi leo, lakini wanaendelea kula urithi. Ndio maana tunatamani kila mmoja apate huo urithi wa watakatifu, maana hauwi kwa ajili yake tu, unakuwa na kwa ajili ya uzao wake na kwa ajili ya watoto watakaokuja, kwa ajili ya wajukuu na vitukuu. Hao wote watakula urithi wako, lakini kama haukutafuta, maana yake unatengeneza na kizazi kinachokuja kisiishi maisha mazuri. Ni bora wewe uingie gharama, hata kama wewe hautayafaidi vya kutosha, lakini uzao wako wanaokuja kwako waweze kupata urithi, au ndugu zako wapate huo urithi. Mtu wa Mungu, unaweza wakati mwingine ukasema siku zimeshapita, hata nikipata urithi hautanifaidia chochote. Usijitazame wewe. Urithi una uwezo wa kwenda zaidi ya miaka 400 mbele, una uwezo wa kwenda kizazi na kizazi na kizazi. Kama wazazi wako, kama mababu zako na mabibi zako hawakukutengenezea urithi mzuri, wewe una nafasi ya kutengeneza urithi mzuri kwa ajili yako na kwa ajili ya wajao. Tena sio urithi wa kawaida, ni urithi wa watakatifu. Maana yake unatengeneza mazingira na wajao wawe watakatifu ili wapate huo urithi wa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kukua sio ombi, ni sharti ambalo lazima utafute usiku na mchana. Kukua ili sasa uweze kustahili. Hata kama ikitokea wewe ukapata huo urithi, ujue huo urithi sio wa kwako peke yako, na watakaokuja watafaidi, watasifu, watakuwa wanasema abarikiwe baba yetu, abarikiwe mama yetu aliyetuwekea urithi huo.
ambao ni mwema kama nene. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kabisa ya kwamba watu wa mataifa watawarithisha watoto wao magari na nyumba na vitu mbalimbali ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikawachanganya, lakini wewe ukiwarithisha urithi wa watakatifu, hata kama ni nyumba, ni nyumba ya urithi wa watakatifu, hata kama ni gari, ni gari ya urithi wa watakatifu, ambayo Mungu anasema urithi wa watakatifu hauchangamani na huzuni ndani yake. Wakiupata wanakuwa na furaha. Hawawezi wakapata urithi wa watakatifu wakaanza kuuana, wakaanza kutengana, wakaanza kupigana vijembe. Ukiona urithi wa namna hiyo, ujue haukutokana na utakatifu. Uliotokana na utakatifu unawapa furaha, unawapa amani, unawapa kuchukuliana, unawapa kuheshimiana. Utaona familia zikipata urithi ambao watashangaa wao wenyewe wakisema hatujawahi kuona amani kubwa namna hii kwenye urithi. Kitu gani kimetokea? Hawajui ya kwamba wazazi wao walikuwa watakatifu, waliopata urithi wa watakatifu, ambao huo urithi hauwezi ukaruhusu mafarakano na matengano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Hakuna kitu kizuri kama urithi wa watakatifu. Watu wa Mungu, hautahitaji kutunga sheria juu ya urithi wako, kwa sababu msimamizi wa urithi wa watakatifu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiyo hakimu, yeye ndio mahakama, yeye ndio mwanasheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama anayetakiwa kupata huo urithi ni huyu, anayesimama kama wakili na hakimu wa kuhukumu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaelewa, hakuna anayeweza kainua mabega akasema huu urithi nachukua. Urithi wa watakatifu hauendi mahala ambapo siko, unaenda mahali palipokusudiwa, kwa sababu mtakatifu aliamua urithi uende kwa huyo, lakini pia Mungu anasimamia kuhakikisha kwamba huyo aliyekusudiwa anapata huo urithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wale ambao wamesoma unafahamu ya kwamba ilitokea Ishmaeli wakawa na bishara na Isaka. Ishmaeli anamwambia mimi ndio mzaliwa wa kwanza, wewe Isaka hautafanyaje? Hautarithi. Na ikafika hatua Ibrahim na Sara wakagombana. Wanagombana kitu gani? Kwa sababu imeshindikana kujulikana nani atakayerithi. Sara anasema lazima mwanangu arithi, na Ishmaeli anasema na mimi lazima nirithi, na Hajiri naye lazima anasema mwanangu atarithi. Ibrahimu akiangalia sheria za kawaida anaona Ishmaeli anastahili kurithi, kwa sababu alishampeleka mbele za Mungu kutaka kumwombea apate urithi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kilichotokea. Sijawahi kuona mahali ambapo Mungu anatoa amri ya kumwambia mwanaume, sikiliza kila neno ambalo mke wako atakwambia. Ni kwenye urithi tu. Tafuta kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali popote. Ila kwenye masuala ya urithi ilitolewa amri. Mungu anamwambia Ibrahim, chochote atakachokwambia mke wako sikiliza na fanya. Bwana Yesu asifiwe. Sara anasemaje? Anasema huyu ndiye mwana wa muungwana. Mtumwa, mwana wa mtumwa hatarithi pamoja na mwana wa nini? Wa muungwana. Sasa unaweza usielewe hiyo lugha. Maana yake mtoto wa mtumwa hatarithi pamoja na mtoto wa mtakatifu. Unaweza usielewe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mahakama zingekuwepo saa ile za kibinadamu, za dunia hii, na wanasheria wakasimama, na kwa vyovyote vile tu wangeamua ya kwamba anastahili kurithi ni Ishmaeli, na hiyo vita isingeisha mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ule urithi Ni urithi wa mtakatifu wake. Mungu mwenyewe ndiye msimamizi, ndiyo mwamuzi, ndiyo anayejua na kuamua kwamba huyu ndiyo apate. Anamwambia Ibrahim, msikilize mke wako, na mke wake akasema huyu ndiye atakayerithi. Tena akatoa sheria mke wake akasema, sasa huyu kwa sababu analeta shida, mchukue na umfukuze. Fukuza mama yake, fukuza na mtoto wake. Ibrahimu akaona uchungu akasema, siwezi kumfukuza huyu mama na siwezi kumfukuza huyu mtoto wakati nilimzaa mimi mwenyewe. Angalia Mungu alichomwambia, alimwambia Ibrahimu, sikiliza kila anachokuambia. Ibrahimu kwa sababu ni amri imetoka kwa Mungu, hakubisha, akamchukua yule kijana akamwondoa katikati ya urithi wa Ibrahimu na familia yake. Lakini Mungu akasema, kwa sababu Ibrahimu ulimzaa na yeye nitambariki, lakini baraka yake haitakuwa sawa na baraka hii. Baraka ya urithi wako wewe mtakatifu haiwezi kuwa sawa na wasio watakatifu, haiwezi kawa sawa na watu wasiomwamini Kristo na kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ingekuwa ndogo kiasi gani, itakuwa ya amani. Bwana ataizidisha, Bwana ataiongeza. Wengine watakuwa nazo kubwa, lakini mimi nakwambia kitakuwa kinaweza kikawa chanzo cha migogoro, chanzo cha kuuana, chanzo cha chuki, lakini urithi wako kwa sababu atausimamia Mungu mwenyewe, hakuna jambo litakaloharibika, mambo yatakaa sawa sawa, kwa sababu ni urithi wa watakatifu ambao unatokana na Mungu, na msimamizi ni Mungu mwenyewe, mwanasheria ni Mungu mwenyewe, mwamuzi ni Mungu mwenyewe, na yeye anahukumu kwa haki na anaamua kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Tuangalie ya mwisho. Ya utoto imeeleweka, watu wa Mungu. Maana ni lazima ukue. Kuna wimbo hapo wamemalizia nao. Wanasema wengine wanataja magari na wengine wanataja farasi, ila sisi tutalitaja jina lako. Lakini nasema nataka nikujue zaidi, nikujue wewe Mungu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo mema yatakavyo nijia. Imeandikwa kwenye Ayubu 22:21. Nasema mjue sana Mungu, sawa, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye Hosea anasema sikutaka dhabihu na sadaka na mengine, nilitaka jambo moja, kumjua Mungu. Kwa nini? Mungu anajua ukishamjua Mungu hautababaika. Ukishamjua Mungu hautaenda kwa waganga wa kienyeji. Ukishamjua Mungu hautatoa sadaka kwa miungu mingine, utatoa sadaka kwa Mungu aliye hai. Ukishamjua Mungu hautaambiwa nyanyuka usifu, utasikia mwenyewe ndani namna ya kumsifu Mungu na utainuka bila kuhamasishwa na kumsifu Mungu kwa sababu unamjua unayemsifu. Ikiwa ni saa ya kuabudu, utasimama na kumwabudu Mungu kwa sababu unajua anayepaswa kuabudiwa ni yeye peke yake. Ikiwa ni saa ya kuomba, utaomba kwa bidii ukijua yeye anawasikia wacha Mungu wake wanapoomba kwa bidii. Yaani kila kitu kinakaa sawa sawa kwa sababu unamjua katika eneo lolote. Unamjua ni Mungu atendaye haki, ni Mungu asiyekuwa na upendeleo. Utasimama ukitenda dhambi utaomba toba kwa sababu unamjua ni Mungu mwenye rehema, anayerehemu na kusamehe. Yaani hakuna kitu kinachokusumbua kwa sababu unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma Yohana 17:3 inasema hivi, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele sio kwenda mbinguni, ni kumjua Mungu, kwa sababu kisha mjua Mungu, uzima wa milele unao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Unamjuaje Mungu? Ndio maana nimesema hata kama ukipata ulichokuwa umetaka kupata hapa, usiishie mitini. Endelea kuja kwa sababu lazima utafute kumjua Mungu, na utamjua Mungu kwa kushiriki ibada za namna hii, mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Katika kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu na kuomba ndiko watu wanakomjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akishaona bidii yako Anafunua wema wake, anaanza kukuonyesha. Ndicho alichomwambia Musa. Anamwambia Musa, nitakuonyesha wema wangu wote upate kunijua mimi ni nani. Maana yake anasema kitu gani? Anasema ninyi wanadamu hamjanijua vizuri jinsi nilivyo mwema. Sasa nitafunua wema wangu ili upate kunijua mimi ni nani. Saa nyingine unaweza usimjue Mungu vizuri kama hajajifunua kwako. Ndio maana tunakusisitiza uendelee kuja na kuja ili ajifunue kwako, umjue jinsi alivyo, umjue nafsini mwako. Yaani unamjua kiasi ambacho hakuna anayeweza kukubabaisha, huhitaji uambiwe kitu na yeyote, kwa sababu unamjua jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.